Wake zangu. Ndio cha pekee ulichonacho cha kudai Yakobo. Kazi za kuajiriwa aisee hizi ni noma. Bwana Yesu asifiwe. Nipe wake zangu, watoto wangu niliokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliokutumikia. Unaondoka tu na wasifu wa utumishi mzuri. Period. Mke, watoto, wasifu. What kind of life is that? Maisha ya namna gani haya? Anasema Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili. Hebu sema mwajiri anambembeleza mwajiriwa. Nisikie ndugu yangu, ukiona mwajiri wako anakupenda, sio kwamba unapendeka, unachokizalisha ndo kinapendwa. Unachokizalisha ndo kinapendwa. Yaani mimi na kibali na waajiri wangu, hakuna kibali ulichonacho. Hicho unachozalisha, hicho ndicho ambacho mwajiri anakipenda. Kwani mwajiri gani mjinga? Anajua hapa huyu ng'ombe anatoa lita 20. Akusumbue wakati ving'ombe vingine vyote vinatoa glasi glasi. Huyu wa lita 20, mwangalieni asije kaondoka. Mwangalieni asije kaumwa. Mwangalieni asije akapata shida. Kwa hiyo usije hapa, Bwana asifiwe, amen. Nina kibali kazini. Huna kibali kazini. Wewe kule kazini kuna kitu unazalisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho unasababisha kampuni iwe nayo. Kuna kitu ambacho unasababisha mwenye kampuni akipate. Sasa Labani alipoagwa, angekuwa huyu Yakobo ni mzigo, angesema haya mnafuu kwenda. Lakini akambembeleza. Bwana Yesu asifiwe. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, na paka mwajiri azungumze kwa maneno haya. Waajiri wa siku hizi. Eti iwapo nimeona fadhili machoni pako, mwajiri gani atazungumza lugha hii? Yaani ujue kwamba huyu Yakobo kuna kitu anazalisha. Na ukishaanza kuona kibali kinaongezeka kazini, hebu muulize Mungu, ni nini hiki ambacho mwajiri anakiona mimi sikioni? Bwana Yesu asifiwe. Umeumwa siku mbili, ukirudi baada ya siku mbili unasema, hey, afadhali we missed you. Hakuna mtu mwingine anaambiwa anamisiwa, ni wewe tu. Kaka yangu, dada yangu, jiulize ni nini unakuja nacho kwenye kampuni hiyo. Kinaweza kikakutoa wewe vibaya sana. Kinaweza kikakupeleka hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Labani.